Yaani baby, mimi nikwambie ukweli, mimi kwa upendo niliokuwa nao kwako siwezi nikakuacha, yaani kifo ndo kitakachotutenganisha.
Unafikiri ni wewe, yani hata mimi ninavyokuambia.
Ase, mambo vipi?
Ngeukie hivi. Tuko sawa mkuu, endelea na shughuli zako.
Sio wewe mlembo hapa.
Ndugu yangu nimekwambia tuko sawa.
Siongei na wewe, naongea na huyu Doli.
Yuko sawa.
Doli, nimetoka nyumbani, taratibu za ndoa nimezikamilisha, na kuhusu zawadi zile niliwaahidi kwamba magari ya baba na mama na zile nyumba mbili nimeshawakabidhi funguo. Sasa wakati natoka pale wameniambia umetoka kidogo. Sasa
Kaka, nakuheshimu. Sisi wote ni wanaume. Naomba unisikilize, sawa?
Okay.
Hivi vinyumba, vimagari ni vitu vya kupita, haviwezi kututenganisha eti mimi na mpenzi.
Unashangaa alokuambia pesa na magari vinapita nani? Mimi nitatembea kwa miguu mpaka lini? Nitachomwa na jua mpaka lini? Tena kuanzia leo mimi na wewe tusijuane na namba yangu ufute.
Sasa utaweka mavisasi mpaka lini? Tafuta hela. Sasa hivi mbanga za kupata hela nyingi. Sasa hivi kuna leo ni beti. Ukibeti unajipigia pesa kibao. Sasa utakazi ya kuweka mavisasi, hauna hela rafiki yangu. Tafuta hela.
Hapana, utakuwa umekosea namba. Najiuza tena? Mimi sipo Katavi. Halo. Salama kwema? Mganga tena? Jamani, mimi sio mganga, utakuwa umekosea namba, samahani. Mimi sio mganga, utakuwa umekosea namba. Halo. Freemason tena? Mbona simu zimekuwa nyingi jamani? Mimi siungishi watu Freemason. Ah.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
This man.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Kumekucha, kumekucha. My nigga.
Go straight then turn right. Your destination is on the right.
You've arrived at your destination.
Kiongozi.
Ah, naam ndugu yangu.
Bwana samahani, hivi nilikuwa nafuata ramani hapa.
Ehe.
Inaniambia destination ni hapa. Hapa kuna sehemu wanajiuzaga madada poa au ngoja nimpigie hapa kwanza.
Ah, mna huku hamnage hiyo michezo. Ujue Mbezi hii sawa, Mbezi nimenyooka.
Ngoja nimpigie.
Mbezi haina hizo jaja jaja. Ingekuwa labda nani kuna Buguruni, wapi Riverside, ingekuwa wapi kule. Samahani, ngoja nikapokee simu mara moja.
Upokee simu kumbe nakupigia wewe rafiki yangu.
Nani?
Kwa hiyo mwanangu wewe ndo Instagram unajiita Feti Miuno. Hivi kwa nini umeamua kuibia watu mwanangu? Na unatishia vibaya rafiki yangu. Tuma hela kwanza. Watu wakituma hela una block. Mimi nimeona nifuate ramani na maana bila kufuata ramani hapa nilikuwa nimeisha tayari. Na Instagram unatishia kule eti big boots. Sasa buti gani? Kwa nini unakuwa mwizi? Video call 3,000, kuunga kwenye group sio 20,000.
What?
Kumbe ni wewe rafiki yangu. Dingi. Unakula pato la kina mama bure bure. Alafu mule unatishia eti chotara wa Tanga na Tabora.
Zanzibar. Sasa
Mara ujiite Mzanzibar wa Kihaya. Kati kijana mtanashati kabisa namna hiyo ungeingia huko kama Uwe afisa masoko sehemu kama unaweza kucheza na namba kiasi hicho. Haya, sauti ya kike unaitoa wapi? Maana ukipigiwa unapokea. Tukiuliza mbona sauti ina mikwaruzo eti pombe.
Sema sasa tunakusaidieje?
Sasa mnanisaidiaje? Utanisaidiaje? Mimi sisi wengine tunaagizwa na matajiri huko kwamba nenda, nataka binti wa aina hii aina hii. Kwa nilivyoona pale kwenye bio nikasema hapa mtu nimepata. Na una vipicha sijui umeviokota wapi rafiki yangu.
Wewe sema sasa tuwafanyeje mzee?
Ndo nakuuliza wewe, haya tunafanyeje sasa? Bosi anakutaka.
Sasa si nani, si watu hawapo yani.
Watu hawapo wapi? Nimegundua kumbe ni wewe.
Kwa sababu ni kosa yani kufuata location, kwa sababu location hii hapa tumeandika yani.
Wewe
Ipo siku utakutana na unijao, umenikuta mimi mpole, utakutana na unijao akuletee ile mbaya.
sasa waunijao uuni ni kujifanya malaya kaka.
Umeona? Wakule
Muuni gani unajiuza? Muuni gani una mwandiko wa kike namna ile?
watu tunatafuta fedha sawa, hapa mjini tunatafuta fedha sawa.
Sasa utafuta, ndo nakuuliza.
Tulichoagizwa ni fedha. Utakuja kukutana na watu wakuchome mabisu wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Utakuja uchomwe kisu.
Nachojiuliza huyo muuni wa kumchoma mtu kisu, kwa nini una maneno ya kike? Yaani maneno ya kushawishi mtu mpaka anatoka huko aliko anatuma hela. Umeandika pale sijui kunyonya free. Hujasema kunyonya nini? Yaani una kazi ya kushawishi watu wanatuma hela, kumbe nilishikaji liko hapa limetulia.
We, hebu sikia sawa, si wengine hapa wauni. Nitakuitia wauni hapa unijao hapa kina Solo, nimuite Solo, nimuite Chidi, tukuletee unijao. Mimi nishavurugwa mzee, sawa? Nimeagizwa pesa. Wewe unafuataje location?
Kuvurugwa, umevurugwa kweli, lakini sio kujifanya malaya. Yaani wewe muuni gani yaani muuni gani unajifanya malaya? Tena wa kike, bora tu ungekuwa wa kiume unasema unashawishi watu sijui ni issue gani.
Wewe
Watu wanatuma hela huko. Hivi kuna siku wewe, kuna siku hebu ashumu hapa nimekuja na watu.
wameita nini?
Hatuja kuchukua wewe, tumekupeleka kwa bosi bila kukuangalia. Haya, nini kinakukuta?
Yaani umesikia? Umesikia? Kama ushe kusikia sira za Wakurya ndo sisi nitakuamshia, sawa? Sisi mwendo wa mapanga hapa nitakuamshia wauni au nichomee mapanga mimi nijisaliti tu. Mimi kila kitu nafanya mzee.
Sasa basi hebu ngoja. Unasikia sasa malaya?
We.
Maana nikuita jina lako la kazi Feti Miuno.
We.
Feti Miuno.
Naitwa Shadrack.
Ndio nakwambia sasa Shadrack, kubali kuanza kubadilika.
Naitwa Shadrack Shedi.
Hizi 3,000 ulizotumiwa ziwe za mwisho. Sawa? Kazi ziko kibao. Saa hizi kuna makampuni unaweza ukatengeneza hela kupitia hii simu yako ukaacha huo utoto. Siku na Lion Bet una beti vizuri, unaweka mkeka wako. Tena saa hizi ukijisajili kwa mara ya kwanza wanakupa shilingi 2,000 ya kuanzia. Unajisajili na Lion Bet una beti tu vizuri.
Tukuhudumieje?